Karibuni tena katika chaneli yangu. Je, unapenda kula figili? Kama ni ndio, basi hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho ili ujue jinsi ya kuotesha figili nyumbani. Maana katika video hii nitakufundisha jinsi ya kuotesha figili nyumbani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili na wewe usipate shida. Uwe unaotesha mwenyewe nyumbani na ufaidike sana na mboga mboga hii. Kwani figili ni mboga mboga rahisi sana kuota, hata kama wewe sio mzoefu wa kupanda miti au kuotesha bustani. Unapotaka kupanda figili, ni vizuri hasa kupanda figili zako pale unapotaka ziote. Yaani hapa nimekusudia sio lazima kuatika mbegu zako kwenye tray za kuoteshea miche, kwa sababu figili zinaota kwa muda mchache tu. Figili hazichukui muda mrefu kabisa kuchipua. Hivyo haina haja ya wewe kukaa ukajisumbua ukaandaa tray, ukaatika mbegu zako kwenye tray, alafu ukaenda ukazipanda sehemu nyingine. Unaweza kufanya hivyo, lakini ni rahisi zaidi kupanda directly ukatoka ukazipanda nje sehemu unayotaka kuotesha. Kama unavyoona hapa, kwanza mbegu zake ni kubwa, zinaonekana vizuri na hazina shida. Wapenzi, hebu oneni hii miche ina siku 5 tu tangu hizi mbegu ziatikwe hapa. Siku 5 tu na tayari imeshachomoza vizuri. Hapa nimepiga mistari yangu mitatu, nikaatika mbegu kwa laini hizi. Unaona kule ule mstari wa kwanza mbegu zimechipua vizuri kwa kweli, na huu ni wa pili. Lakini hapa kusema la ukweli, mbegu sikuwa makini nilipokuwa naziatika. Hivyo ndio unaona hii miti imeota, imejiotea kwa mingi, kwa sababu nyingine zimeingia nyingi nyingi. Kama nilivyokuambia, ni mbegu zake ni kubwa, kwa hiyo unapokuwa unaziatika unaweza ukatia moja moja moja, lakini mimi nilikuwa sikuwa careful kusema la ukweli. Kwa hiyo hii miche mingi imeota kwa sehemu moja. Hivyo hapa sasa nimeamua hii miche naipunguza ili ile itakayobakia kwenye hii sehemu ipate uota kwa vizuri kwa nafasi. Yaani hapa wacha nikusisitize tena, mbegu za figili ni rahisi sana kuota na wala huhitaji nyingi kwa matumizi ya nyumbani. Hivyo kuwa makini sana unapozipanda. Ila ikiwa wewe tayari ushazipanda na zimeingia nyingi hapa kama mimi, unaweza kufanya kama hivi. Unaweza kung'oa baadhi ya miche iliyokaliana sana, lakini kuwa makini unapoivuta ile, usivute kwa nguvu ukaikata mizizi yake, maana ukikata mizizi yake ndo basi tena hataweza kuota. Sasa ukiitoa hiyo miche, ukishakuitoa kwa makini ukapata na mizizi yake vizuri, unaweza ukaipanda sehemu nyingine, haina shida, itashika na utapata figili nzuri tu. Kama unavyoona hapa, mimi nimezipanda kwa wingi, zimezidi, kwa hiyo nimeamua hapa nazitoa kidogo kidogo kwa umakini zaidi. Sasa angalia hapa, hii miche iliyozidi mimi nimeichukua na nimeipanda kwenye line hapa kwenye hili tuta jingine. Hapa kama unavyoziona nimezipanda deep, yani ile stem yake yote nimehakikisha imeingia kwenye kile kishimo, nimeizika vizuri, nimehakikisha just vijani tu vile, kwa sababu ile inakuwa na inachipua, haina neno. Na ukipanda kama hivyo ndio inakuwa iko strong kabisa ile mizizi yake. Hapa kwa vile hii miche ni michanga sana, hili tuta lote nimeliwekea majani makavu ili iwe kama kizuizi, udongo usikauke kwa haraka. Kwa vile hii miche midogo inahitaji moisture, inahitaji udongo usikauke ikafa. Udongo unatakiwa uwe una maji maji. Kwa hiyo ukiwekea majani makavu kama hivi, hii ina prevent ile udongo kupigwa na jua directly na ukakauka mbio mbio. Pia hata ukimwagilia maji, ikiwa hapa kuna majani haya inafanya kama ni kizuizi, kwa hiyo yale ukimwagilia maji matope hayarukii kwenye miche yako midogo.
Figili zangu zinaendelea kuota vizuri, nashukuru hizi, lakini wadudu wanapenda kuzila, wanazipenda kweli kweli. Na hapa na selosha ya kijani, sijui manjano hiyo, ndio hiyo hiyo. Hizi zote figili hizi. Kwa tayari mwenyewe nakuja na navuna natoa na Hapa ona figili yangu imeshakuwa kubwa kidogo. Sio sana hivyo, lakini napata majani mawili matatu ya kuvuna. Kwa sasa hivi nataka kufanya lunch. Nimeona nije nivune figili yangu. Nachuma haya majani ya nje yaliokuwa mapevu ili mti unapata kuendelea kukua. Na sichumi yote kwenye mti mmoja. Naachia kidogo ili mti upate majani enough ya kufanya photosynthesis na mti uendelee kukua. Kwa hiyo mimi nitakuwa na chuma nikitaka na kuja tena naendelea. Na mti unaendelea kukua. Na hapa wacha nichume figili kwa ajili ya kula. Kawaida figili na kuwa na chuma haya majani makubwa ya nje, ili haya majani ya katikati madogo nikija kama baada ya wiki yashaota bila ya kung'oa mti mzima. Hivi napata kuvuna leo na siku nyingine, yani sio unavuna unang'oa mti alafu ukija tena lazima upande tena. Huu mti una recover, unapata kuvuna siku nyingine. Jana nilivuna baadhi hapa, juzi pale kuna recover, na leo hapa nachuma majani ya nje, hili kubwa nachuma, ili hapa, ili hapa. Kwa hiyo hii inanitosha mimi kwa kulia chakula changu fresh kutoka shambani kwangu. Chingine hichi hapa, hichi hivi nilivyoacha. Kawaida mimi nakuwa napenda figili changa changa, lakini hizi niliziwacha ipee ili nipate viazi. Unaona? Vinakuwa zaidi ya hivi. Kuna vingine jana nilivuna zaidi ya hivi yani. Sasa hivi ukiviachia, lakini sasa mimi kusema la kweli si aghlabu sana kula viazi kwa sababu nahisi kama vinawashawasha na sipendi. Lakini hapa mamangu anavipenda kweli kweli. Hapa nimekuja kuvikosha kidogo vitoke madongo. Umeona? Vizuri vyeupe, na hii mboga yake. Mimi kusema kweli na prefer hii mboga kuliko hivi. Easy kabisa kuota. Leo nitakula hii for dinner.
Hii figili hapa kama unavyoona ndio kwanza nimetoka kuivuna nje. Nimeikosha vizuri na nimeikata vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kula. Na kama utaangalia vizuri kwenye hicho kibakuli chini utaona vipande vyeupe vyeupe. Hivyo ni viazi vyake vya figili. Viazi vya figili vinaliwa tu sana vizuri. Sema tu kawaida vinakuwa vinawashawasha kidogo hivi. Lakini kama mtu umevizoea, yani ni mazoea tu, ile ladha ni mazoea tu. Vinanukia vizuri. Kusema la ukweli, unaweza kula figili kwa vyakula tofauti tofauti. Wali wa aina yoyote. Kama unavyoona hapa, mimi nakula wali wa choko kwa figili, cabbage na mchuzi. Unaweza kula viazi vitamu vya kuchemsha au vya kukaanga kwa figili au kwenye salad, yani wewe mwenyewe tu. Je, wewe ushawahi kuotesha figili yako nyumbani? Kama ndiyo, nijibu kwenye comment na niambie ilikuwaje na muda gani imechukua kuota na umepata changamoto gani. Na kama hujawahi kuotesha, vipi baada ya kuangalia video hii utaenda kujaribu? Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutaonana tena kwenye video nyingine.